Ili Tanzania na sisi na Tabora yetu, akija mtu kututembelea Tabora atakuta kikapu kizuri, atakuta mitandio mizuri tumetengeneza wenyewe kwa pamba yetu wenyewe, watakuta sabuni za kila aina, maski, scrub, kila kitu tumetengeneza hapa hapa Tabora. Tabora oye! Majukwaa oye! Kwa hivyo hichi tunachokifanya kwa hakika ni kushusha neema, kushusha fursa mpaka katika ngazi ya kata, ya mtaa, mpaka kwenye familia. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, na sisi wakina mama wa Tabora na Tanzania nzima kwa ujumla tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mengi anayafanya ya kuikomboa jamii, lakini anamwangalia mwanamke kwa sura ya kipekee kabisa, kwa jicho la kipekee kabisa. Mmeona vifo vya wakina mama vimepungua wazazi kutoka mama ameingia madarakani, lakini hata umiliki wa ardhi, mama ameingia madarakani, wakina mama waliokuwa wanamiliki ardhi walikuwa asilimia 25. Sasa hivi wamefikia wanawake asilimia 38, na bado ameanzisha mradi wa nchi nzima kuhakikisha vijiji vinapimwa, hati za miliki zinatolewa, ili basi kuwe na umiliki wa ardhi kwa wakina mama na wakina baba kwa pamoja. Tuna imani katika mradi unaoendelea Tabora tumepata katika wilaya zetu sita, Tabora Manispaa, Nzega, na Urambo, Uyui, Kaliua, Sikonge, kasoro Igunga, na hii wametuambia tuwaachie ndani ya miezi 6 na yenyewe itaweza ikaingizwa. Lakini katika wilaya zetu hizi sita za mradi, nina imani mradi unapoendelea wakina mama wengi zaidi watakuwa na hati za umiliki, na tumeongea na mameneja wa benki wakiwemo Benki ya Maendeleo ya Kilimo, wanasema hizi hati za mila za umiliki zinakubalika kama thamana katika mikopo kwenye mabenki. Kwa hivyo uone kwamba hii sasa wakina mama walikuwa hawakopesheki, sasa wataendelea kukopesheka. Rais Samia oye! Leo nimekuja kuzindua na nimweleweshe na Mheshimiwa Rais aone kwamba tumeendelea kutekeleza maelekezo yake kwamba mabaraza yazinduliwe kuanzia mkoa, wilaya, sasa kata, na tutashuka mpaka kwenye mitaa kama ilivyoelekeza. Lengo kama tulivyosema, hawa wakina mama watoke. Wakina mama wakishatoka, jamii nzima imetoka. Na wakina mama wakiwa katika shida, jamii nzima inakuwa katika shida. Na nimekuja hapa na mwanasheria makusudi kabisa wa mkoa ili kuwathibitishia kwamba pale ofisini kwetu katika ngazi ya mkoa, lakini hata katika wilaya tuna dawati special ya kusikiliza kero mbalimbali zinazotufikia. Tunapata mambo mengi, changamoto, lakini ndugu yangu hapa mwanasheria amekuwa akisikiliza changamoto mbalimbali ili kuwasaidia, kuwaelekeza taasisi za kuweza kuwasaidia, lakini hata kuona jinsi ya kuzitatua zile kero. Tutaendelea kuwataka sasa na maafisa ya maendeleo kuanzia ngazi ya wilaya, nyie ndio mwenye madawati ya kijinsia. Kama ambavyo polisi tuna dawati la kijinsia, basi tusidhani kesi zote ni lazima ziende zikaanzie polisi. Huku kwenye kila idara, kila taasisi kuwe na dawati la jinsia. Kuna changamoto za kipekee kabisa ambazo wanapata wanawake tofauti na wanaume, lakini kuna maeneo pia ya kupata wapate kujua fursa gani zipo. Kwa hivyo maafisa maendeleo ya jamii, mimi niwapongeze kwa kazi ya uratibu mnayofanya, lakini niwatie hamasa kwamba tuendelee kuona kwamba hakuna mwanamke au msichana wetu wa kike anapata shida aolewe au anaozeshwa kwa makusudi bila ridhaa yake au anakatishwa masomo. Sisi ndio tuwe mstari wa mbele.
Mimi nasema wakina mama katika majukwaa yetu katika ngazi ya kata, nyinyi sasa ni viongozi, sio tu wa baraza la majukwaa, ni viongozi katika ngazi ya kata, kama ambavyo tuna maafisa elimu kata, tuna maafisa maendeleo kata, maafisa wakina mama, nyinyi ni viongozi, na ndio maana hata kukiwa na shida katika eneo lako, basi umtaarifu afisa maendeleo katika ngazi yake. Kwa unyenyekevu mkubwa ninawashukuru sana sana jukwaa letu la uwezeshaji wa kina mama kiuchumi katika ngazi ya mkoa, lakini katika ngazi ya wilaya na kata kwa kazi hii nzuri mlioifanya. Ninaomba sana tuendelee kushikamana. Usibaki na changamoto. Kama una changamoto ya soko, tuambie tuna changamoto ya soko, tufanye nini? Tujulishe. Na nini nimemwambia Mheshimiwa DC hapa, hebu tuangalie jinsi gani tutaanzisha eneo ambalo wakina mama hawatasubiri tu siku ya maonyesho wakaonyeshe bidhaa zao. Tutafute mahali ambapo wataweza kuuza kutwa siku nzima ili waweze kupata masoko ya bidhaa zao. Inakatisha tamaa wakishatengeneza alafu hawana pa kuuza. Kwa hivyo tuweze tukaone hata hapa ili eneo letu tunaweza tukaweka turubai, kwa sababu ni mambo ya culture, ni sehemu ambayo baba wa taifa alikuwa anapenda, hata mgeni akija tupaweke vizuri bustani yetu kama mlivyofanya pale kwenye roundabout ya Brigade, ipendeze vizuri, maua vizuri. Lakini hapa kuwe na hivi vibanda vya wajasiriamali tena vya muda tu kama ilivyo hivi, waweze kuweka vitu vyao wauze. Wakija wageni, juzi alikuja hapa balozi wa Indonesia kuangalia sanamu hii mnara, waone kuna vitu wakanunua kama zawadi na kupeleka. Lakini pia tutawafundisha kina mama kutengeneza hizi souvenir. Souvenir ni vizawadi vidogo vidogo, mtu akija anachukua. Sisi tuna mbao, tuna miti, unaweza ukatengeneza vinanizi kiholda hivi vya kushikia funguo ya mbao, imeandikwa Tabora au imewekwa kangoma ka Kinyamwezi aka kadogo. Yaani tutawapa uzoefu wa kutengeneza vitu mbalimbali vya kuweza kuuza kama zawadi. Kwa hivyo hilo tutaliangalia, na maafisa maendeleo ya jamii tutawatafuta, wao ndio watakuwa ni wa kwanza kwenda kujifunza. Waangalie wenzetu wanatengeneza vitu gani, ili mkija na nyie mje mrudishe hii knowledge.